Ambaye hata ukimuuliza msanii mwenzake, wewe chorus killer wako bora wa muda wote ni nani, atakutajia tu BELLE9 tena bila hata kusita.
Killer. Sauti ya BELLE9 ina mawimbi, yaani ina mawimbi. Yaani anaanza I wanna know. Yaani ile ukisikia unasikia kama ana auto tune ya asili.
Mawimbi fulani. Bana, Tanzania umesikiliza sasa hivi time ya kitengo washikaji zangu. Big shout out kwao Yas, na naomba nikupe taarifa zao. Nataka tupige story na Tanzania mwenyewe BELLE9 inamaanisha jamaa ambaye ni chorus killer wa muda wote wa watu wengi. Bana, wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Huu ni msemo, lakini ndio maana halisi ya utambulisho mpya wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, sisi tunamaanisha kwamba tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu, lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Na uzuri ni kwamba mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalam wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka mitatu mfululizo. Ubora mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba unafaa kabisa kwa matumizi, na nikautumieni mkamilishe mitikasi yenu ya kidigitali. Sasa kama unajiuliza tumefikaje viwango hivi, ni muhimu sana.
Okay.
Wewe ni mtu wa maana sana. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu ambao umefanywa ili kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, ni huduma za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo, jionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili.
Yeah. E bana, katika laini yetu ya simu hapa studio, tunaye BELLE9.
Asa ndio ongea kwa msisitizo.
Asante, mmoja kati ya vijana ambao binafsi mimi huwa nasema na nipo mimi na wenzangu kina Bando MC, Chorus Killer wa muda wote, Abeli Nego Damian, Belle 9, namba 9 yenyewe hii hapa. Namba kabla ya namba zenu. Tupo nayo, tunapiga nao story. Kama umeangalia jana kwenye ukurasa wa Instagram wa BELLE9, mimi ndo ambapo nimeuona ule ujumbe, ni video ya Brown Punch mdogo wetu. Alafu Brown Punch ashaye kufanya ngoma na BELLE9.
Oh, of course, of course.
Ngoma yake ya kwanza ilikuwa na BELLE9. Ameposti, lakini Belle akasema tunaiomba serikali tukufu iongeze pesa ya bando. Bando tuende kwenye shilingi kama 50,000 hivi. Ili mambo kama haya yaondoke.
Yaondo, yani iwe gharama.
Isie, yani Belle vipi?
Bwana poa kaka, mambo vipi?
Shwari, uko mzuka?
Niko vizuri, namshukuru Mungu bro.
Ndugu yangu, kwanza vipi bana? Mbona sijakuona na maua hospitalini kwenda kumuona Charlie?
Nadhani tu ni timing. Mimi nilipata kazi Bukoba. Wakati niko Bukoba najiandaa kurudi, nikapata kazi Mwanza. Kwa hiyo niko Mwanza kwa ajili ya kazi ambayo inafuata. Kwa hivyo tukio limetokea, lakini siko Dar.
Yeah.
Cha kwanza, ila cha pili nadhani kumeibuka namna ambavyo watu wamepata uhuru wa kuongea kila kitu katika namna ambayo wao wanaifikiria. Sasa katika kufikiria huko tunafikiria tofauti. Nadhani hapo ndo kumetokea kama vile sintofahamu kuhusiana na swala hili la yule dogo ambaye ameposti hiyo clip hapo. Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye amefikiria na ambavyo ameichukulia tukio na amehisi kusema vile, labda sijajua yeye ana benefit nini, lakini kwake inawezekana kuna benefit. Yes, brother. Lakini nadhani kuna haja ya watu kuchagua mambo ya kuzungumza. Yaani kwa mfano mtangazaji anaweza kuwa na uwanja wa kuongea, akafika sehemu anatakiwa aongee mcheza golf, anatakiwa aongee mcheza golf. Katika sehemu ambayo anatakiwa aongee hata, anatakiwa aongee hata. Sasa siku hizi naona kumeibuka hata bodaboda anaweza kushauri JR namna ya kutangaza. Sasa kidogo hiyo kidogo inatafakarisha, lakini ndio mitandao imeshakuja tayari na ndio tuko huko sisi sasa.
Da.
Yeah.
E bana, sijajua, lakini unajua Belle, kunazo kama kauli hivi za wadau ukizitazama kwa ndani kidogo ambazo zinapelekea watu baadhi wanazungumza kuhusiana na hivi vitu, zile za kwamba hamna bana, unajua kama wakati Belle anaanza na mwanaye anaanza, ni kama watu walikuwa wanasigana sigana hivi, ila hapa katikati hapa kulitokea fitna fitna, ndio maana wamegombanishwa wale. Kuna hizo kwamba mligombanishwa, ilipigishwa shoti sehemu ndio ikatokea hayo mambo, ndio wanakuja kusema na maswala hospitali, kumbe uko zako Mwanza.
Sasa unajua kuwazuia watu kutoa maoni kwenye jambo lolote ni swala ambalo sio rahisi sana kuwaruhusu watu kutoa maoni kwenye jambo.
Yeah.
So Mimi ni msanii ambaye ni kweli tuliwahi kushindanishwa na industry ya muziki iko hivyo. Hata sasa hivi nadhani kuna wasanii wanashindanishwa.
Yeah.
Aidha wa rap au wa kuimba. Kwa hiyo hiyo ni culture ya mchezo wetu ilivyo. Lazima watu waseme bwana media fulani na media fulani ipi bora, yani ndio mchezo wetu ulivyokaa.
Yeah.
Na ndo hapo ndo kuna raha yake kufuatilia. Lakini to be honest, mimi sijawahi kwenda personal na msanii yoyote unamfahamu. Sijawahi kwenda personal kabisa. Yaani muziki haujawahi kusababisha nikose namna nzuri ya kudili na wanamuziki wenzangu.
Nice.
Haijawahi kutokea. Japokuwa picha ya nje ina tafsiri ambayo pia mimi inawezekana nisiweze kuibadilisha, lakini sijawahi kufika huko. Mimi naona tu ni muziki ni kitu ambacho kimetukutanisha na kila mtu ana namna ambavyo anauchukulia, lakini sio wote ambao wana uwezo wa kutoreact. Ila mimi sio mtu ambaye anaweza kureact haraka, japokuwa changamoto nimewahi kukutana nazo, ukiacha hata hiyo competition ambayo ilitokea kati yetu, kuna vitu vingine vingi behind ambavyo sijawahi kuvisema na vingine labda watu
Ambavyo samahani Belle, ambavyo ni kati yako wewe na Nasibu au ni kati yako tu wewe na wadau wengine? Hivyo hizo compete hivyo.
Yaani naiongea in general kama binadamu, yani kwamba kwenye industry huwezi ukapita kila sehemu katika namna hiyo hiyo kwamba eti mimi nimewahi kukaa vizuri na fulani fulani fulani, quarrels zilitokea, lakini ndo mchezo wenyewe, ndo biashara ambayo tumechagua.
Yeah.
Lakini my point kwenye haya yote ni kwamba mimi sijawahi kwenda personal kwenye kitu chochote kile ambacho kinatokea kwenye muziki.
Alright. Lakini BELLE9, kuna tukiachana hiyo, kuna watu wakaenda mbali zaidi waka connect dot na lifestyle yako. Like wewe ni mtu ambaye sio mtu wa kupenda kick sana, yani lifestyle yako ni mtu ambaye unajichimbia sana, yani hauna vurugu, haujachachuka. Ni kweli wewe kiki sio vitu ambavyo unavipenda, na vipi kwenye muziki wako unaona kabisa hizi hazisaidii?
Niliwahi kuongea sehemu kwamba kiki ni sehemu ya hata wacheza mpira wakifanya kiki wana trend. Hata watu ambao labda hawana impact, mtu akifanya kitu fulani hivi cha ajabu lazima watu watamdiscuss, yaani imekuwaje kaweza kufanya hivi. Kwa hiyo mimi labda nimechagua tu kwamba kwenye upande wa matukio hayo, hizo drama ambazo watu wanazifanya, mimi najiona niko bora sana kwenye muziki, najiona bora sana kwenye sifa ya kubaki kama mtu ambaye anatambulika kwa muziki. Yaani matukio nikianza kuyafanya kwa mfano labda mwaka huu, maana yake nakuwa kama upcoming kwenye upande huu, yani ndo nakuja. Ina maana ile heshima niliyoitengeneza kwa muda wote na namna ambavyo watu wananichukulia, naenda kuishusha kama sio kuiua. Umeelewa? Na ndio maana ukiona mtu ambaye hafahamiki kwenye mambo ya trend akifanya kitu cha trend, moja kwa moja inaweza ikamshusha au ikampandisha. Sasa mimi sioni kama naweza nikariski katika hilo, yaani sio upande wangu.
All right.
Na nadhani hiyo imetokana na namna ambavyo nimelelewa, familia inatoka. Yaani muziki ni kitu ambacho kinataka hizo materials, kinataka uwe active kwenye vitu vingi, lakini kuna ambavyo mimi nimeona binafsi kama Abednego, sasa sioni kama vinaweza kunibariki.
All right. Sasa tulipiga story na Bando siku moja hapa. Na hata wakati tumecheza Tarzan nikasema kabisa kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao hadi wasanii wenzako wakitaka kuzungumza ubora wako wanauzungumza kwa uwazi kabisa. Bando alisema wewe ni chorus killer wake wa bora wa muda wote yani. Afu ni kama hauzungumziwi sana.
Ndio.
Unahisi nini ambacho kipo nyuma yake? Unahisi kwa nini watu ni kama mpaka atokee mmoja aseme kama hivyo afu tena tunatulia na mambo kama hayo?
Hello?
Halo?
Nakusikia?
Nilikuwa nasema wewe ni miongoni mwa wasanii ambao hadi wasanii wenzako wako free sana kukusifia when it comes kwenye kuzungumzia ubora wako. Bando tulipigania story hapa akatuambia wewe ni chorus killer bora kwa upande wake wa muda wote, na wengi waka accept hicho kitu, lakini ni mpaka atokee mmoja kama hivi aseme then tudakie juu kwa juu, ni hauzungumzwi sana. Nini shida? Ndo kukosa kiki ama ni kitu gani hasa ambacho kipo?
Kuzungumza ni kitu kizuri, lakini huwezi kuzungumza wewe kila siku, kwa sababu kuna watu wengine pia ambao walikuwa kabla yangu, kuna ambao walikuwa baada yangu, na kuna wapo ambao wapo kwa muda huu ambao tunaongea, umeelewa? Kwa hivyo inawezekana wakati ambao sizungumzii wanaozungumzia watu wengine, which is ni sawa. Haiwezekani mwaka mzima mseme tu BELLE9 is the best si kwenye chorus na nini, wakati kuna watu walikuwepo before na mzunguko wa muziki ulivyo, mpaka unaona mtu anazungumzia kila siku, lazima atumie nguvu kubwa sana.
Kwa hivyo mimi naona it's natural kuona kwamba watu hawaongei, wakati ambao hawaongei labda anaongelewa mtu mwingine. So hivyo mimi naiona hivyo. Sijajua kama ndugu mtangazaji wewe unaionaje?
Alright. Naiona hivyo kama unavyoiona wewe. Kama ambavyo akina Bando wako huru kukutaja when it comes kwenye ubora wako wa chorus. Wewe chorus kila bora wako wa muda wote ni nani?
Chorus killers wako wengi, lakini kumtaja mmoja naweza nikatengeneza kitu kingine, ila naweza nikawataja tu ambao kwa haraka haraka yani. Ila nadhani nahitaji muda kuwataja, kuanza kurudi sasa kupitia, kwa sababu hata sasa hivi nadhani wiki hii kuna muziki imetoka wiki iliyopita. Sasa kuwa active hivyo pia inataka time. Nadhani kwangu mimi kuna Dully Sykes, kuna Juma Nature ambao kuna Kiuchila pia. Yes, kwa haraka haraka naweza nikawataja hao, lakini
Okay, Dully Sykes, Juma Nature na Kiuchila.
kwa kizazi kile sasa naongelea.
Oh yeah.
Lakini ukija kwenye kizazi chetu kuna wengine na kizazi kinachofuata kuna wengine. Sio kwamba hao ndo wamebaki wao, hao ni best katika kizazi kile, kwa sababu haifichiki kwamba wakati ambao mimi najiandaa na muziki, wao ndo walikuwa wanafanya vizuri sana na ilikuwa haikoseki kuwasikia.
Alright.
Yaani lazima utasikia Nature, utasikia Dully, utasikia Kiuchila, umenielewa? Yes, kwa hivyo hao kwangu mimi ni best kwa kipindi chao. Yes.
Sasa Abelenego Damian, hivi kakaangu, YouTube channel yako ipo wapi? Mbona mimi napata tabu? Unajua Sampamba juzi amekuja hapa, nadhani umeiona ile interview yake, akasema BELLE9 wanamsumbua sana kwenye YouTube channel yake, na haya yanayosemwa na watu yanakuwa connected na hivyo vita ambavyo umewahi kupambana hapo nyuma. Watu wanahisi kama ni husda, fitna, wanataka tu amtoe BELLE9 wetu kwenye njia kwa sababu anaimba kuliko wao, wivu. Kuna nini kinaendelea?
Nadhani it's a common problem, ni tatizo ambalo watu wengi linawakuta. Kwa hivyo mimi imetokea YouTube yangu sasa hivi imepata shida na watu wangu wako kushughulika. Tuko kwenye mchakato, sitaki kuweka sana kama kuna hivyo ambavyo unachukulia kwamba labda kuna watu sio wamekaa wanafanya hivyo. Hapana, YouTube ikishakuwa kubwa, mtu anaweza kahitaji hata kama yeye afanye muziki, hata kama yuko kwenye industry once anajua hii ina impact, basi lazima inatokea hizo ups and down. So mimi nimekuwa kwenye hiyo shida sasa hivi, naendelea kufight kuitafuta, lakini bado sijaweka kwenye mtazamo kwamba kuna watu wanataka kunitoa kwenye njia, si na nini, hizo negativity sijawahi kuzipa nafasi ya fikra zangu.
Na ni kwa muda gani sasa YouTube yako haupo nayo?
Kwa kweli muda mrefu, inaenda miezi 3 sasa hivi.
Miezi mitatu. Na waliporipoti mara ya kwanza walisema shida ni nini? Kwa sababu kuna ile ripoti ile ambayo huwa tunatumia YouTube kwamba kuna hiki na hiki na hiki.
Yeah. Sure. Ni kama kuna watu walitaka kuihack wakafanikiwa, na walivyoichukua wakaposti vitu ambavyo havitakiwi kwenye YouTube.
Okay.
Kwa mfano, kuna mambo ya yale mambo ya sirini yale, mambo ya faragha, kuna mambo ya vita vita ukiposti, yani kuna vitu ambavyo ni viko against, maana hao YouTube wana limit ya kuposti vitu. Yes, so waliposti hayo mambo baada ya kuipata, so baada ya hapo ikawa YouTube ni kama wanaishikilia sasa account.
Sasa
Wamefanikiwa
kwa maelezo yako hayo, kama kuna watu walichukua akaunti yako alafu wakaposti video za ndani za sirini na wakaposti mambo ya vita, obviously hawakuwa wana shida ya kufanya biashara.
ndio.
Shida ilikuwa ni kukuharibia wewe kwa picture ya kawaida ambayo hiyo haihitaji maelezo mengi. Yaani kama mimi ningekuwa shida yangu mimi ni Belle niibe ili mimi nifanye biashara, ningepandisha tamthilia yangu.
Yeah. You're right, you're right. Unasemaje sasa kwamba
Sasa kwa sababu point iko hapo, wewe na management yako kuna hatua gani mmechukua kulingana na hicho ambacho mmepitia, kwanza kiserikali, kwa maana ya kiserikali na wadau wengine, mambo ya kisheria sasa hayo.
ndio. Mimi cha kwanza tuna fight kwanza kuweza kuirudisha. Kwa hivyo kwa sasa hivi tumechukua hatua kuanza kujaribu kuirudisha. Hakuna mambo ya kiserikali kisheria ambayo nimeyachukua kiukweli. To be honest. Nimeamua tu kwanza nijaribu kufight kuirudisha, nikishindwa kabisa nione kama naweza nikapata nyingine ambayo ni kubwa, ninunue wherever au ni wherever, lakini sasa hivi tumeamua kuchukua hatua kujaribu kuirudisha kwanza.
Pole sana brother. Kwa hiyo ngoma zetu zote zile, machupa yetu yote yale yapo on mute.
Asante sana, pole pia na wewe kaka, maana unaonekana kuumia kuliko mimi. Pole na wewe tu.
Bele, unaelewa mimi ni shabiki yako bwana. Haiwezekani eti Bele unapitia matatizo unacheka cheka na yani kinanifurahisha kitu gani sasa?
Sisi Sisi si wana hip hop.
Familia. Familia. Alafu oya, imekuwaje miaka 30 vipi? Maana kuna watu pia walikuwa wanasema unajua BELLE9 ilibidi yawepo bana.
Ni kweli, ni kweli. Mimi mwenyewe nimeona hayo maoni na yamenifurahisha, lakini neno langu tu ni kwamba inaonekana kama ni tour ambayo bado inaendelea, ila pia mimi kupata nafasi pale ni kitu ambacho nadhani watu ambao wamearrange wana uwezo wa kutafuta wakanialika. Kwa hivyo tusubirie tu mwaliko. Mimi bado sijapewa mwaliko. Naona tu inakwenda vizuri na mimi naibariki, naona wasanii waliokuwepo pale ni sawa kuwepo, lakini pia watu wasisahau kwamba ile genre ni genre ya chonga, umeelewa? Kwa hiyo sisi kama tutakuwepo tutakuwa kama collaboration, yani tutakuwa kama washiriki kwenda kwenye kuwapa heshima wale ambao wamechonga barabara. Kwa hiyo kizazi kile kina catalog ambayo inawezekana kabisa katalogi yangu mimi pia inaingia kule, yani ukiniweka kule na relate kwa sababu nimepata mafunzo na inspiration kubwa kutoka kwao.
Yeah.
Kwa hiyo muziki yangu mingi inaendana na kile kizazi, inaendana na kizazi kilichofuata na hata hiki hapa. Kwa hivyo watu kusema mimi nahitajika ni sawa, na tungojee tu, wanaweza wakanikumbuka wakanialika. Mimi am very okay on that.
All right, as we know we are number one entertainment show mkubwa. Wakati tunaanza mazungumzo na wewe tumekwambia kwamba tumeicheza Tarzan hapa, bonge moja ya kazi kutokea kwako. Mle ndani kuna sehemu umemshukuru Dazan, eh?
Yeah, sure.
Kwenye engo ipi? Maana sisi tunawapa heshima hata watoto wa jirani.
Ni kweli. Brother ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa ambao walinikutanisha na meneja wangu ambaye yeye ndo alisimamia albamu yangu ya Sumu ya Penzi. Yaani jamaa alikuwa meneja pia alikuwa ni investor, yani alikuwa anasimamia pamoja na kulipia gharama za kurekodi, kwenda kuandaa hiyo nini kudili na distributors na nini. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho kilitokea mwanzoni sana. Kwa hivyo wasanii wengi ambao wa kizazi changu mimi wengi wamesaidiwa na B12.
All right.
Inawezekana tu mimi nilipata muda wa kukumbuka na kutoa shukrani zangu, lakini katika wasanii ambao mimi nawajua wa kizazi changu wote unawafahamu, hakuna msanii ambaye hajapita kwenye mikono yake. Na kwa kipindi kile ilikuwa unaweza kuhisi kama unastahili, lakini muda unavyozidi kwenda unajaribu kutafakari, unagundua tu ni moyo wake tu kuona kwamba huyu kijana nimchague aweze kupata nafasi. Kwa hivyo sio kwa muziki, sio kwa ujanja, sio kwa chochote kile, ni moyo wake uliamua kwamba mimi niweze kufika hapa nilipofika. Kwa hivyo ni kurecognize yale mazuri ambayo ameyafanya kwangu, lakini hata tasnia pia amefanyia mengi na wasanii wengine wengi amefanyia mengi. Hivyo ndio ukweli ambao huo ndio ukweli kuhusu B12.
All right, all right.
Yaani ni mtu ambaye kiukweli ana uwezo wa kushika mkono na ukafika. Maana kuna wengine leo kushika mkono afu mtende popote, unanielewa?
Oh yeah.
Lakini brother aliweza kutengeneza njia yangu mimi mpaka hapa nilipofika. Yaani hao ni maua yake wazi kabisa.
I say it's good for the game. Thank you for your time, I say.
Cheers.